Mbio za Mwenge wa Uhuru Ilemela mwaka 2019 zimepita katika kata 8 kati ya 19 zinazounda wilaya hiyo, ambapo huu ni sawa na umbali wa kilomita 69. Umepita katika miradi 6 yenye thamani ya shilingi bilioni 1,804,339 na 770.36, ambapo miradi minne kati ya hiyo ilikuwa ni ya kufunguliwa na miwili ya kukaguliwa. Pia umekagua shughuli 6 za kampeni, ambapo moja kati ya shughuli hizo ni kumbukumbu ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Hivyo niwaseni vijana tuweze kutoa mashirikiano mazuri, tushirikiane na wazee wetu ambao wameleta ukombozi katika taifa letu, tuweze kudumisha tunu ambazo tumeachiwa na waasisi wetu ili vizazi vijavyo viendelee kunufaika na rasilimali hizi. Tunaelewa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hayo, kuna wazee ambao walitoa ushuhuda ambao walimuondosha ndui Idi Amin Dada ambao walikuwa wakitaka kuchukua rasilimali ya taifa letu, lakini nao walichukua jitihada za makusudi kuweza kujitolea, kwa sababu vita ni kujitolea na vita ni uzalendo. Hivyo kutokana na uzalendo huo ambao wameufanya, tunawapongeza sana. Lakini pia kutokana na umuhimu wa kitendo ambacho wamekifanya cha kushujaa, tunaomba tupige nao picha ya pamoja ikiwa wameshika Mwenge wa Uhuru wa taifa letu.
Hapa ni katika zahanati ya Rukobe.
Limewekwa na ndugu mzee Mkongea Ali, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, tarehe 19 2019.
Katika shule ya sekondari Bujingwa, kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa ndugu mzee Ali anapokea taarifa ya klabu ya wapinga rushwa na kuzungumza neno kwa klabu hii
nzuri ambayo imetendeka hapa, ambayo tumeiona. Mimi nina machache ya kuongea. Ieleweke kwamba sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, sheria namba 11 mwaka 2007, kifungu namba 7 mabano madogo b, inataka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa kuweza kuishajihisha jamii kuipa uzito swala hili kama ni kosa la jinai, kwa sababu sheria imekuwa ikiwabana watu wote, na tatizo la rushwa ni kubwa sana katika taifa letu. Vita ya rushwa sio kwa serikali peke yake, kwa wakulima, wafanya biashara, watumishi wote, pamoja na taasisi zote, iwe taasisi za umma au taasisi za dini. Hivyo ndugu wananchi, kwa pamoja tushirikiane ili kuhakikisha tunapambana na suala la rushwa liweze kupotea katika taifa letu.
Lengo la mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2019 limekamilika kwa ukaguzi na ufunguzi wa miradi yote isipokuwa mradi wa Mzani soko la samaki Kirumba ambao una hitilafu kidogo ambayo kwa maelekezo ndani ya wiki moja uwekwe sawa. Wilaya ya Ilemela imeupokea mwenge huu kutoka katika wilaya ya Ukerewe na utakabidhiwa katika wilaya ya Magu.